Nazo taarifa kuhusiana na Fiston Mayele, mshambuliaji wa kikosi cha kwanza cha Yanga, kikosi cha Nasreddine Nabi. Na taarifa hizi zinamhusisha Mayele na namna ambacho ameamua kuweza kukifanya kocha Nabi kwa Mayele na safu nzima ya ushambuliaji. Pengine kwenye michezo itakayofuata tutarajia kuweza kuona mabadiliko au tofauti zaidi kwenye michezo ambayo itafuata. Karibu sana kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali, na hii ni Voice Kitaa TV. Umechagua sehemu sahihi, utapata taarifa kila siku na kila wakati, na kukumbusha kwa mgeni au kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia, basi jiunge kwa kusubscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetengeneza mazingira ya kuweza kufikiwa nazo taarifa hizi kila siku na kila wakati, popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kushare na rafiki yako pia au mtu mwingine yote pia wa karibu yako, mambo yatakuwa yako vizuri zaidi. Yanga kwa hivi sasa, Fiston Mayele ni kati ya washambuliaji tegemeo na ndiye mshambuliaji ambaye ana mabao mengi kuliko mshambuliaji yoyote kwa kikosi hicho. Sasa kocha Nasreddine Nabi anaamua na amezidi kuboresha makali katika kikosi hicho ili kuendelea kugundua makali yake ya wachezaji, na anakubali kasi pia nyota wake Fiston Mayele kwenye kile ambacho anakifanya, lakini amekuwa ameamua kuweza kumtega kiaina katika kikosi hicho. Na kocha Nabi ameshtukia star mwingine ambaye anaamini atampa kibarua kizito Mayele kwa ushindani na kuzidi kuifanya safu yao ushambuliaji iwe hatari zaidi, licha ya sasa kuongoza kufunga mabao mengi kuliko timu nyingine, mchezaji mwingine na katika ligi kuu, na mabao 23 ya Yanga ambayo wameyafunga. Nabi amemwangalia pia nyota wake mpya Crispin Ngushi na amegundua kitu kingine ambacho ni bora, na sasa amemtaka kwamba atamsogeza acheze kama mshambuliaji wa kati, nafasi ambayo anapiga na Mayele au atacheza na Mayele akisaidiwa kwa pamoja na Heritier Makambo. Ni wachezaji ambao pia wapo katika safu hiyo ya ushambuliaji. Na Nabi amegundua kwamba Ngushi ambaye alifanya vizuri katika kikosi cha timu ya Mbeya Kwanza na usajili wake unatajwa kuwa huenda ukanufaisha Yanga baadaye kwa kuweza kufanya vizuri kwa mchezaji huyo, na anasema kwamba anataka mshambuliaji huyo mzawa kuweza kupigania nafasi ya Mayele ambaye anamiliki mabao 6 kati ya 23 ambayo timu hiyo imeshakwisha kuweza kuyafunga katika ligi kuu wakiwa na alama zao ambazo wamezikusanya mpaka sasa hivi. Na anasema mbali na ubora wa kufunga, Ngushi pia anaweza kupambana na vurugu za mabeki kutokana na kuwa na nguvu kama alivyo Fiston Mayele. Uwezo wa Mayele ambao yuko nao unaendana na uwezo wa Ngushi. Anasema hivi, tumekuwa tukimtumia kutokea pembeni, anafanya vizuri, lakini nimeona kuna kitu tofauti kutoka kwake. Nafikiria kumsogeza pale kati awe anacheza kama Mayele kwa kuwa anaweza kufunga vizuri. Ndivyo ambavyo anasema kocha Nasreddine Nabi kuhusiana na Crispin Ngushi, na akanukuliwa zaidi kwa kusema kwamba ninachopenda Ngushi ni kijana mpambanaji, ana nguvu kama Mayele za kupambana na mabeki. Nadhani kwa ujuzi wa kufunga kama akicheza pale anaweza kuwa na wakati mzuri zaidi na kuweza kuisaidia timu. Kocha Nabi huyo, na anaamini pia Nabi changamoto atakayoipata Mayele kwa Ngushi itamfanya awe makini zaidi anapokuwa uwanjani na anapokuwa na mpango katika kikosi cha kwanza, ili aendelee kuimprove katika namba hiyo, na itaisaidia Yanga kuweza kupata mabao mengi yatakayofanikisha ndoto kwa msimu huu za kuweza kubeba ubingwa. Kumtumia mshambuliaji zaidi ya mmoja inaweza ikawa ni nzuri zaidi. Kwa upande wake Ngushi anasema kwamba Kocha ndio mtu mkubwa kwangu, hivyo kama ameona kitu kutoka kwangu kinachotakiwa ni kuifanyia kazi na kujipanga kwa mabadiliko hayo, na naamini yanalenga kunifanya nifanye vizuri. Ndicho ambacho amenukuliwa nacho pia Crispin Ngushi, na anaamini hivyo. Tangu atue katika kikosi hicho, Ngushi bado hajafanikiwa kuweza kuonyesha makali yake kuweza kupachika mabao, ambapo moja ya bao lake ni kati ya matatu alipokuwa katika kikosi cha Mbeya Kwanza. Kwa hiyo huenda kwenye mabadiliko ambayo Nasreddine Nabi anayafanya, huenda tukamshuhudia akaanza kupata nafasi na kuwa anapachika mabao mengi ambayo yataisaidia timu kuweza kupata ushindi. Na timu inapokuwa na zaidi ya mshambuliaji mmoja, maanake mipango ya kushambulia inakuwa ipo zaidi kwa timu yote, mashambulizi yanaongezeka tofauti na kukiwa na mshambuliaji mmoja. Karibu sana, maoni yako ni muhimu, yaandike, nitapitia na kuyafanyia kazi na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Kwa sababu marejeo yanaonyesha haikuwa offside, maana yake mambo yangebadilika na huenda tungeshuhudia matokeo ya tofauti.
Na pengine labda mwanzo wakati nazungumza hapa nilitumia neno la kwamba inawezekana Mbeya City walijua wanakwenda kucheza na mtu aina gani. Ni kama walifanyia kazi, ni kama walijaribu kumsoma mchezaji wa Yanga mmoja baada ya mmoja na hata mbinu za kocha. Na ndio maana kipindi cha kwanza tunakubaliana kwamba Yanga ilikuwa nje ya mchezo kabisa kabisa, na kama Mbeya City wangekuwa na maamuzi pengine muda huu tungekuwa tunazungumza kitu kingine.
Kabisa. Na Priva amezungumza vizuri sana, nisingependa kurudia kile ambacho amekizungumzia zaidi. Credit ziende kwa mwalimu Matias Lule, approach yake, alifanya homework yake vizuri, kujua nguvu ya Yanga iko wapi, kujua madhaifu ya Yanga iko wapi. Usipokuwa na Shaban Juma na Kibwana, ina maana unabakiwa na option moja ya kutengeneza nafasi. Unabakiwa na option ya midfield peke yake kwa upande wa Yanga.
Pekee
Na hii inaturejesha kwenye kauli ambayo amezungumza jana mwalimu Nabi. Tukawa na mjadala mkubwa mimi Luambano na Kiemba kwamba mwalimu anachokizungumza mwalimu Nabi kwamba bado timu yake anaiona haiko sawa.
Bado haijatulia.
Bado haijakaa sawa katika minajili anavyotaka yeye. Kwa mjadala ukaweje kwamba inawezekana kuna watu wengine wakampinga na hasa wale mashabiki kwamba hapana, gap ya point ni kubwa sana, timu inapata matokeo katika viwanja ambavyo vilikuwa sugu na kadhalika na kadhalika. Lakini kuna level ambayo mwalimu anaitaka kwamba akishindana na yeyote yule, haijalishi anakuja na mbinu gani yule anayekuja, sawa, bado timu inaweza kashindana katika level ile ile ya ushindani. Kwa hiyo unaweza kaona option leo ya Yanga ilibakia katika eneo la midfield, lakini eneo la midfield ambalo halikuwa vizuri. Priva amezungumza vizuri sana, timu ilikuwa inapoteza.